ZumaridiNews TV.
Kuandaa tayari ameshaingia. Naomba mshangilie kwa makofi na nderemo na vigelegele. Tayari ameshaingia yeye. Upokee, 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 upokee. Tuliza akili yako, shangilia, shangilia, shangilia. Tayari ameingia Bwana wa shamba. Tayari anaingia. Tayari anaingia mzee wa siku. Tuachilie roho zetu, haleluya. Tayari, tayari ameingia Bwana wa shamba tayari kwa ajili ya kuimarisha karama zetu. Haleluya, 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 haleluya. Cha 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 cha. Basi watumishi wa Mungu, sitakuwa na mengi. Ameingia baba yetu kwa ajili sasa ya kulihudumia kundi lake. Naomba sasa tukamkaribishe kwa makofi na kwa nderemo na kwa vigelegele na kwa amani ya kutosha. Shangilia baba yetu Mfalme Zumaridi. Baba karibu. Karibu baba yetu.
Amen. Mpigie makofi pastor. Piga makofi kwa Pastor Kefa. Cha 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 cha. Naomba tukae na Mungu atubariki sana watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Alfa na Omega. Cha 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 cha. Naomba tukae na Mungu atubariki watumishi wa Mungu. Naomba uniazime masikio yako ya roho. Amen. Nataka kutembea na roho, sio mwili. Mimi sio wa mwili. Mimi sio wa mwili, mimi ni wa roho. Kwa hiyo nataka kutembea na roho. Unisikilize kwa makini kabisa. Hii tembea na roho yako nishibishe. Apewe sifa Mfalme. Maana roho ndiyo inayokwenda kutenda. Roho ndiyo inayobeba nguvu, ni roho. Roho ndiyo inayotenda makuu, roho. Kama unahitaji roho, kaa katika uwepo wa Mungu. Kaa katika utulivu wake Mfalme wa wafalme. Funga milango yako na madirisha katika ulimwengu wa roho. Amen. Yaani nikisema funga milango, funga fahamu. Fahamu zote za nje, usifikirie chochote, ili kusudi roho yako ibebe vitu vya thamani. Ajira mfalme. Usiwaze huku, usiwaze huku, usiwaze popote. Ukiwa katika eneo la ibada, fikiria hapo hapo katika eneo la ibada. Funga ufahamu wa nje wote, nyumbani, kwenye familia yako, sijui kwenye magari huko, biashara, kazi, ndoa, uchumi, mayumba, funga hiyo ndio vyote vya duniani. Funga, tuanze kwenda mbinguni. Tuanze kwenda wapi? Tuanze kwenda paradiso, katika ufalme wa Mungu. Tunaenda mbinguni katika roho. Toka sasa duniani ili twende mbinguni. Atukuzwe mfalme. Nimeeleweka? Toka, toka, toka. Ukifikiria mme dunia hiyo, ukifikiria si nimetenga mahali taungua dunia hiyo, si nimefua nguo zangu zitanyeshewa mvua ni dunia hiyo, si biashara jana sijauza hiyo ni dunia, si nini, si mtoto wangu ya dunia hiyo. Toka duniani ili uungane na Bwana Mungu wako. Kwa lazima ulimwengu huu utoke ili uingie katika ulimwengu wa roho, ili usikilize roho yako ijazwe. Sema bila mfalme. Yeye.
Ya madhabahu kuu. Umetamkiwa yale yaliyotamkiwa yanatakiwa yakaishi. Tena ukayashuhudie. Kwa lazima utulize fahamu ili matamko uliyotamkiwa yasindikiziwe na neno. Tangu mwanzo Mungu aliumba vitu vyote kwa neno. Naomba utulivu wa roho. Kama aliumba vitu kwa neno, na leo bado anaumba. Utashangaa sana, naomba hii tumeshaumba wanadamu. Na leo Mungu bado anaumba. Na anaumba kwa neno hilo hilo, wala sio habadilishi. Kama alimuweka mwanadamu kwa neno, akampa mwanadamu pumzi kwa neno, na mpaka leo unapumua, neno lake Mungu halijatamka. Kama alitamka neno, mwanadamu tembea, na hata leo Mungu hajalipinga neno lake, mpaka leo unatembea kwa tamko la kwanza. Mpaka leo neno linaishi, unatembea, hilo ni neno. Unapumua, hilo ni neno. Unasinzia usingizi, hilo ni neno. Unachukua chakula unapeleka kwenye kinywa na shiba, hilo ni neno. Unachukua jembe unalima, hilo ni neno, na halijawahi kugeuka, linaishi mpaka leo. Tunalima, tunakula, tunavuna. Hivyo tunaishi kwa neno. Hata kalama iliyowekwa ndani yako nadhani imewekwa kwa neno. Apewe sifa mfalme. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kalama imepandwa kwa neno lenye uhai, hata ikaota ndani yako. Hata wewe leo unasikia sauti ya Mungu kwa neno. Hata wewe leo unapata utambuzi wa kutambua jambo, hilo ni neno. Hivyo ukikaa kwa hasara katika neno, unachengana Mungu katika maisha yako. Neno ndiyo pumzi ya uhai. Neno linaumba. Na ndio maana katika neno pana vita. Katika neno usipokaa vyema pana vita vya rohoni. Maana hapo ndipo Mungu yupo. Ukikaa bila utulivu wa roho hautaambulia chochote, maana ni vita. Neno ndilo litakalokufanya wewe uwe na uhai wa roho. Neno. Na neno lisipokaa kwa mwanadamu, ndivyo mwanadamu anavyozidi kuzima na kuzimika ndani yake, maana uhai ambao ni maji hayapokei vyema. Ndivyo mmea unapolima usiponyeshewa mvua hunyauka na kuisha na kukauka. Kalama inafanana na mmea. Kalama inafanana na mmea. Ukipanda mmea usiposhusha mvua, ule mmea unaisha na wala hautavuna, utashinda njaa, utalala njaa, kwa sababu hakuna maji ya kuweza kuukuza ule mmea. Ndivyo ilivyo leo, Mungu amepanda mmea ndani ya mwanadamu, kaotesha mmea ndani ya mwanadamu, na sasa na ukapate matunda ndani yako. Shetani ni roho, Mungu ni roho. Kati ya wawili hawa wanachuana katika roho. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Kati ya wawili hawa wanaingia kwenye ligi, wanachuana. Sasa usipokuwa makini katika neno, lazima shetani akubebe, maana huna uhai ndani yako, huna maji. Kama huna maji, na maana kuwa ni mkavu, na kama ni mkavu lazima ukauke, na kukauka ina maana vyote vya kimungu ndani yako vinaisha, kwa sababu huna uhai ndani. Huna uhai. Lazima vilivyopandwa ndani yako vife, kwa sababu hauna uhai. Uhai ni neno la Mungu. Neno ni maji yenye uzima. Neno ndiyo Mungu. Katika kufundisha, Mungu anaposhusha neno, hushusha akilenga mwanadamu. Lazima alenge palipoharibika ili apajenge tena. Ndio maana kwambia Mungu mpaka leo anaumba, kwa anajenga palipobomoka kwa neno, na anapainua tena na kupawekea zege tena palipoanguka kwa neno. Mwanadamu, kama hofu ya Mungu imeisha ndani yako, wewe umebomoka, lazima ujengwe tena. Na unajengwa kwa nini? Hujengwi kwa matofali kupandishwa. Hujengwi kwa matofali kama ukuta jinsi ulivyojengwa huu. Unajengwa kwa neno tena ili uinuke. Kama utataka kuinuka, utainuka. Kama utataka kuinuka utainuka. Kama hautaki utabaki ulivyo na kubomoka kwako. Na kama unahitaji kumtumikia Mungu, lazima uinuke ulipodondoka. Na lazima uchunguze ni wapi nimeanguka. Lazima utafakari hii hali ambayo nilionayo, mbona sivyo nilivyokuwa? Kuna nini? Umedondoka, inuka. Mbona sipo kama nilivyokuwa? Tetemeko langu liko wapi? Hofu yangu iko wapi? Kukaa kwangu rohoni kama zamani kuko wapi? Umeanguka, inuka. Sema amina. Bwana Mfalme Zumaridi. Nyanyuka, usitake kulala pako tena neti ufunikwe pale. Inuka, tafakari ni wapi umeanguka. Unatafakari ni wapi nimedondoka, ili uinuke, uingie tena kwenye njia, ili Mungu atembee na wewe katika njia. Mungu hawezi kutembea na mtu aliye kando ya njia. Ndio maana Yesu alipokuwa akitembea katika roho, alikuta mti kando ya njia akaukausha. Kwa nini Yesu alikausha mti kando ya njia? Aliulaani akaukausha kwa sababu ule mti ulikuwa kando ya njia. Katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba Yesu alitembea kimwili akakutana na mti akaulaani kimwili kwa kuwa kando ya njia, sio. Sema amen. Ina maana Yesu alikuwa katika ulimwengu wa roho. Kutembea, unaposikia kutembea hivi natembea. Imani zisizokuwa na Mungu ndani, huo ndio mti uliokuwa kando ya njia. Alizilaani imani zote za kishetani
Wa Mungu utembee duniani kote.
Katika imani yake alipokuwa akitembea katika roho, ndipo aligundua kuna imani ambazo zina Mungu ndani, ndizo alizozilaani. Huo ndio mti uliokuwa kando ya njia, akaulani Kristo. Kwa hiyo na mwanadamu yoyote aliye ndani ya imani akiwa kando ya njia, akiwa kando ya njia anarudishwa, asipogeuka analaaniwa. Sema amina, Bwana mfalme. Yesu aliwaambia Mafarisayo, njooni kwangu niwaweke huru, njooni kwangu niwape kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa sababu Yesu pekee dunia nzima ndiye aliyekuwa na ufunuo wa Mungu.
Amina.
Wanadamu wote aliwaita, njooni kwangu enyi nyote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakawa wameshikilia imani ambazo si za Mungu. Huo ndio mti ulio kando ya njia. Imani za kuzimu, huo ni mti ulio kando ya njia ya Mungu. Imani za kishetani, huo ndio mti ulio kando ya njia ya Mungu. Yesu Kristo alilaani, akawalaani imani zao. Kwa hiyo wewe unapokuwa kando ya njia, kando ya sheria za Mungu, ndio kando ya njia, kando ya neno la Mungu unalopewa, unakuwa kando kando, unatembea ukiwa nje, nje ya sheria, nje ya kanuni za Mungu, wewe unakuwa kando ya njia. Kimwili tunakuona kwenye ibada, tunasalimiana, atukuzwe Zumaridi, lakini tabia zako zi kinyume na utukufu wa Mungu. Katika roho unakuwa kando ya njia, wala hauhesabiki kama nawe ni mteule wa Mungu. Kupitia neno linapofundishwa hapa, kama neno likikuingia ukashtuka, unarudi kwenye njia, ndipo Mungu anakuhesabia haki kama mwanaye tena. Unaweza ukatumika ukiwa kando ya njia, kando ya njia, ila unatumika na maono unapewa na kuhubiri unaweza, lakini uko kando ya njia. Unapewa maono kwa neema, unafundishwa kwa neema. Nikikupa maiki kwamba nenda kasimame Buhongwa, hautapata hata mmoja. Kwa unatembea kwa ile neema alionayo kiongozi aliyopewa na Mungu, lakini unakuwa kwenye kando ya njia kwa sababu ya tabia ambazo Mungu hazimpi utukufu. Ndio wakati ukifika sasa, kama wewe simama hapo, unashindwa. Fundisha unashindwa, hubiri unashindwa, tabiri huwezi, toa maono huna maono. Kwa nini unaanza kujiuliza, kwa nini kipindi nipo kanisani nilikuwa naweza kufundisha? Kwa nini kipindi niko kanisani nilikuwa naweza kuona na naona na tabiri katika ibada, au nasoma ramani, au natoa unabii, au nafanya? Kwa nini nashindwa? Ulitembea kwa neema ya kiongozi ili kusudi Mungu aponye kanisa lake, lakini si kwamba uliona kwa usafi ulionao, uliona kwa neema, ulifundisha kwa neema, lakini uko kando ya nini? Kando ya njia. Sasa ukikabidhiwa kwamba nenda ukajipikie, nenda ukanizalia watoto wenye nguvu, wenye kusoma poza, ukanizalie Kuwa makini wakati wa neno, wakati wa maonyo, kwa hukubeba mbegu ya kwenda kupanda wendako. Hapa tunabeba mbegu, tunabeba mbegu kwa aliyepewa mbegu. Mbegu inashuka moja tu, inashuka moja mbegu, inakaa kwa aliyeteuliwa. Ile mbegu ikishakaa kwa aliyeteuliwa, na aliyeteuliwa anaanza kutafuta sehemu ya kuipanda mbegu hiyo. Wakati wa kuipanda mbegu, wewe unayepandiwa mbegu ukiwa makini, inaota na inakwenda kuzaa matunda unakokwenda. Amen. Say amen. Sema amina, haleluya. Ukiwa kando ya njia hakuna kitakachopandwa. Hakuna kitakachopandwa. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa kwenye maandiko. Alipokuwa mgonjwa, watu waliuliza, huyu alizaliwa hivi kwa sababu gani? Mama yake alikosa au ilikuwa kwaje? Alikosea mzazi au ilikuwaje mpaka akawa hivi huyu? Yesu aliwajibu, Mungu alifanya hivi ili kusudi la Mungu litimie, afungue. Yaani sio kwamba mzazi alikuwa mpotevu na akazaliwa na ulemavu, hapana. Alizaliwa na ulemavu ili Mungu atukuzwe kupitia yeye. Mungu atukuzwe, sio kwamba alikosea au mzazi alikosea, ili Mungu alifanya hivyo akamtoa mlemavu ili kusudi Mungu atukuzwe kupitia yule kiumbe. Akitamkiwa pokea, akainuka, wanadamu wote watamtukuza Mungu kupitia kiumbe. Say amen, haleluya. Kwa hiyo wanadamu wanamtukuza Mungu kupitia kitu fulani. Kwa hiyo Mungu anaweza akaacha kitu fulani kutenda kazi wakati ule, anasubiri wakati na majira. Jina la Mungu litukuzwe kupitia yule mlemavu. Sio kwamba alikuwa na makosa akazaliwa vile, sio kwamba wazazi walikosea akazaliwa vile. Mungu alimuumba vile ili jina lake litukuzwe ulimwenguni kote, kwamba yeye anaweza, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo Mungu anatafuta kutukuzwa. Baba wa mababa, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, muumba wa mbingu na nchi. Anataka kutukuzwa ulimwenguni, anataka kuabudiwa na wanadamu, anataka kuinuliwa, anataka kuimbiwa tenzi za wanadamu kimepondeka ndani ya uzao. Anatafuta akae wapi? Anatafuta mwili wa kukaa na kufanya maajabu katika uso wa dunia, jina lake litukuzwe duniani. Na ndio maana anakutoa kando ya njia ili kusudi utukufu wake uinuke na shetani anyamaze kimya na vibaraka wote wahamie kwa Mungu. Vibaraka wote wanaomtumikia shetani leo watarudi chini ya Mungu kupitia wewe. Hivyo Mungu anaipanda mbegu ndani yako, utoke kando ya njia. Jitambue na ujichunguze, niko kando au niko katika njia? Ukiwa kando, hakika nakwambia hautaweza chochote, maana kuna kitakachopandwa ndani yako kando ya njia, utambulia kulaaniwa. Kando ya njia ina majibu, haina ufunguo, hautapata Uko katika njia. Mbegu inatakiwa kupokea. Mwanaume anashughulika kwa mke wake, anataka mwanamke azae. Mwanamke asipozaa panainuka vita ndani ya ndoa. Hiyo ni methali. Mwanamume anaposhughulika kwa mkewe anataka mtoto. Mwanamke akikaa mwaka miwili mitatu bila kuzaa inainuka vita ndani. Anataka kuzaa, anataka mtoto. Sema amina wana mfalme Israeli. Sema amina wana mfalme Israeli. Mwanaume anapotenda kile kitendo anataka aitwe baba. Anataka aitwe baba. Na ndio maana anajikunja pale. Anajikunja mpaka jasho linamtoka. Anataka aitwe baba kwenye familia. Na asipoitwa baba, ndoa inaweza kafa. Yanaweza kainuka matusi ya kila aina pale, ndoa hamna amani. Mwanaume atanyanyuka kutafuta mke mwingine aitwe baba. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mungu anapojikunja hapa, anajikunja, anapanda mbegu ndani yako. Anataka akaitwe baba duniani kupitia uzao utakaozaliwa. Anataka akaitwe baba. Anapojikunja kumwaga mbegu zake hapa, kwa neno kulitoa, kwa mafundisho kwa mkewe ambaye ni kanisa, anataka kutumishie mimba kisha ikazae watoto kule duniani. Kama uko kando ya njia, wewe unakuwa tasa katika roho. Na Mungu hayupo sambamba na tasa. Tasa asiyezaa, Mungu ana mpango naye. Naongelea mambo ya rohoni, siongelei mwilini hapa. Huyo mmoja azaa ukaanza kunibeba. Niko rohoni hapa. Mungu hana mpango na tasa, na ndio maana jikunja kuachilia mbegu zake zipate kuweka mbegu ndani yako na ukabebeshwe mimba, mimba ikazae watoto. Mungu aitwe baba duniani kupitia wewe. Wanamwabudu shetani bila kujua kama wanamwabudu shetani, na wanamtukuza na kumuita baba, wakijua wanamuita baba Mungu wa mbinguni, kumbe wanamuita shetani. Inauma sana. Kile anachokukalisha wewe, anavyokuleta kanisani wewe, anavyokutolea matamko mpaka jasho, nataka mbegu. Unatamkiwa matamko haya, yanatakiwa yaishi ndani yako na yatende matamko ambayo unapewa. Toka kando ya njia, njoo barabarani, ukutane na muumba wako, akae ndani yako, akatende ndani yako, na Mungu akaitwe baba, akapate uzao mwingi zaidi ya nyota za angani kupitia wewe. Kando ya njia ni tabia mbaya. Kando ya njia ni tabia zako mbaya. Hiyo ni kando ya njia. Tabia ambazo Mungu hazipi utukufu kando ya njia hiyo inakutenga na Mungu na unafarakana Mungu wako katika ulimwengu wa roho, kama nilivyoongea siku ya Jumatano. Kila mmoja ajiangalie, uko barabarani au uko kando ya njia. Utajigundua mwenyewe ili urudi haraka njia. Mungu anataka aitwe baba, dunia imtambue, maana shetani alimfilisi Mungu kwa miaka mingi sana, akakalia wanadamu na kuwafanya waabudu na kumtukuza kwa kila kitu, akamiliki kila Rasilimali akaziweka chini ya mkono wake ili atukuzwe kupitia kuzitumia rasilimali hizo. Aliweka rasilimali, viwanda na mashule mikononi mwake. Shetani akaweka mashirika mikononi mwake, akaweka mashule, mahospitali mikononi mwake ili atukuzwe kwa njia ya watu kuajiriwa. Atukuzwe kupitia kuvaa mavazi. Wewe unamtukuza, maana unavaa mavazi ambayo yako chini ya himaya ya shetani kupitia viwanda kuvimiliki shetani. Shetani ulimwita baba na umemwabudu kwa muda mrefu na kumwinamia kwa muda mrefu bila kujua wewe kama unamwinamia. Hata kama hujawahi kwenda kwa mganga na kwamba umemwinamia shetani. Hakuna binadamu hapa duniani ambaye hajamuinamia shetani. Umeinama, umetumia mavazi, umevaa, huwezi kutembea uchi, viwanda vimeshika shetani. Umekula chapati, unga ngano, shetani amekaa mle. Umekunywa chai, shetani amekaa kwenye viwanda vya askari. Hujainama. Umetumia simu, unajua zilikotoka simu. Umeinama. Kija ulimwita baba, kija ulimtukuza Mungu, sasa amekuleta kwake akutolee yale maagano yote ambayo ulikuwa chini ya Ibilisi. Anaanza kukuandaa kwa unapoandaliwa, shetani anainuka na pinga yale maandalizi ndani yako ili usipate ambacho Mungu anataka kupa. Unapewa maandalizi, shetani anakuweka kando ya njia na unakubali. Haya ni maandalizi ambayo Mungu anayaandaa ili kusudi ufunguliwe ukafungue, ufunguliwe uende ukafungue. Mwambie jirani yako, toka kando ya njia. Mwambie toka kando ya njia. Mwambie njoo njiani, ukutane na Zumaridi akuinue, akutumie jinsi apendavyo. Kubali kutumiwa na Mungu. Kubali na uwe na uchungu na Mungu. Heshimu kazi ya Mungu uliyopewa. Heshimu jicho la Mungu ulilopewa, utadaiwa. Heshimu nabii uliopewa na Mungu. Mheshimu Mungu kwa kinywa chako. Mheshimu Mungu. Mungu amepanda unabii ndani yako, anahitaji akatabirie mataifa na yashangae. Hajapanda ili wewe ufanye mizaa, hajapanda kalama uendelee na mizaa, ukae kando ya njia, utadaiwa. Mchungaji au walimu, ufanye mizaa, utadaiwa. Toka kando ya njia, mheshimu Bwana Mungu wako. Ikimbie dunia, kimbia uzinzi, kimbia uongo, kimbia takataka zote za dunia. Toka ili mbegu imee, ukakomboe, ukaokoe, ukaponye, ukabariki na ukabarikiwe. Kila mtu na apondeke ndani yake. Heshimu ulichokabidhiwa na Mungu. Heshimu mbegu, heshimu neno, heshimu matamko, heshimu matamko. Hata shetani huwatamkia wanadamu wanaokwenda kwa waganga, anawatolea matamko akiwa ndani ya waganga kienyeji.
Anafunga kwa matamko. Anaweza katoa tamko na akamfunga mtu na asizae. Tamko tu linasindikizwa na nguvu na mtu azae. Una uwezo ukatamkiwa na mtu aliyebeba ufalme wa giza ndani, akakutamkia hautazaa na hauzai, kwa sababu imetamka nguvu ya giza ndani yake, mpaka uniangukie mimi, mpaka unitafute mimi, na nikifa hautakaa ukazaa katika maisha yako, na hauzai kweli. Aliyetamka ni mchawi, amefunga kwa tamko lake. Ndivyo Mungu anavyomtamkia mwanadamu mwenye uelewa, na maadamu yule anafunguliwa kwa tamko la Mungu kupitia mtumishi wake. Kila mmoja ajitathmini na tuwe na uchungu. Leo Mungu anakukusanya, amekuletea mafunuo mapya, kaleta mafunuo mapya kwamba amfunge shetani. Aanze na wewe, aanze na wewe. Wiki anamfunga, anakufungulia. Aanze na wewe. Usipokuwa serious na matamko hayo, shetani atakushika tena. Ukiweka mazoea tena, ukazoea Ijumaa, ukaizoea tena Ijumaa ya maajabu umerudishwa, ukaiona ya kawaida, utaenda wapi ukatamkiwe na nani ili Mungu muone? Utaenda wapi ukiweka mazoea tena kwenye matamko ya Mungu? Utaenda wapi ukatamkiwe? Maana neno ndiyo nguvu na ndiyo uhai wako. Neno ndiyo moto, neno ndiyo tetemeko la ngurumo. Neno ndiyo miamba iliyopasua miamba ya majabali. Neno. Sema amina, mwana mfalme Swahili. Ukimwachia shetani gepu akakuingizia roho ya kuzoea matamko, utatamkiwa, utaona chochote kinabadilika kwako. Kila mmoja ajitathmini, niko kando ya njia wapi, ili urudi njiani. Mungu atakutumia ukiwa kando ya njia, ukiwa hapa. Mimi nakwambia, yasikia yale anasema, na usipokuja kwenye njia utakutana nayo haya nayoyaongea hapa leo. Mtu mwingine anaweza akaona, mbona maono unaona tu, nasoma ramani, nasikia sauti, na tabiri na ubiri, nikipewa maiki na ubiri na uzinzi na ufanya na nakubiri na ubiri, mbona sioni kama nimepungukiwa? Mungu anakutumia kwa neema ya mtumishi wake, kazi yake isonge. Ngoja ukabidhiwe sasa, kama chukua familia hii hapa ile, kama utaweza. Kama utaweza, la sivyo wale waliokuwa wanatoka hapa, wengi waliotoka hapa walikuwa ni watumishi tena wakubwa hapa. Tukiwaangalia wote waliotoka hapa walikuwa ni watumishi ambao niliwapa neema kubwa ya karama. Mtu mpaka anaongea Kiingereza anashushiwa roho na hajasoma, anashushiwa roho inaongea Kiingereza. Kiingereza kwa mtu ambaye hajasoma. Leo yuko wapi sasa? Si angeendeleza? Si angetoka hapa akaenda akaendeleza kule kazi ya Mungu, akazidi kubarikiwa? Si angetoka hapa akaendeleza kusoma ramani kule? Bwana nilikuwa nimeshampa mtaji mzuri kabisa wa kusoma ramani, ni mtaji mzuri ile. Angetoka hapa akaweka kilinge kule, akawa anawatabiria watu, akaingiza pesa mfukoni. Kwa nini hawafanyi hayo? Yameishia hapa. Anatoka hapa anaviacha hapa, anaenda kule anaviacha hapa, hawezi akaendeleza. Kwa hiyo ukifanya mzaha uko hapa, unaambia toka kando ya njia, ingia njiani, hautaweza uendako. Ukiona hapa mbona naona, mbona na nini, mbona na nini, mbona nafundisha, mbona tabiri, mbona naona maono, naendeleza ubaya wangu, endeleza. Hautakaa Maana ulikuwa kando ya njia, ukakaa kando ya njia, halafu ukatembea sababu ukajipa haki, ukaendeleza umbea na maono tuletea, ukaendeleza uongo na kutufundisha unatufundisha, ukaendeleza hiki na mabaya unayafanya. Hautamuona Mungu. Nikisha kwamba nenda kaishokera hapo tu, ishokera tu hapo, ishokera hapo, kaweke kituo, ishokera. Kama atakuja waishokera, utaletea watoto wasiokuwa na msaada hata. Ndio watakuja kuabudu pale. Tena wale wachafu wachafu wale watakuja kuabudu, wanaimba imba pale. Wataimba watoto mpaka utachoka. Toka nje kando. Kila mmoja una tetemeko la roho. Tetemeko la roho liwe ndani yako na liishi. Pondeka. Hii mbegu inaposhushwa inakuta umepondeka, inakuta unanyenyekea, inakuta unatii sauti ya Mungu. Neno inakuja inakuta wewe ni mtiifu. Masuala ya kidunia umeshayanawa na kuyaacha na kumtii Mungu. Hapo ndipo mbegu utaibeba na itakwenda kuzaa, na Mungu ataitwa Baba kupitia wewe. Mungu ataitwa Baba. Hawezi Mungu kuitwa Baba kwa wewe tasa, mgumba wa kiroho usiyezaa. Toka kando ya njia ili kusudi ukazae. Toka kando, usije ukabeba laana ili ukazae. Usipotoka kando ya njia, umekaa hapa hili eneo, halafu usigeuke, usibadilike, ukawa vile vile, hakika uendako hautamuona Mungu katika maisha yako yote. Toka kando ya njia, tembea ndani ya sheria za Mungu. Tembea haki zenu zikizidiwa na Mafarisayo, hamtamuona Mungu. Anayeandikwa hivyo, haki zenu zikizidiwa na Mafarisayo, hamtamuona Mungu. Farisayo hana Mungu, lakini anautii, anamtii shetani. Wewe una Mungu ila hauna utii kumtii Mungu. Utamuona Mungu katika utumishi wako? Utaingia mbinguni? Haki zenu zikizidiwa na Mafarisayo, hamtamuona Mungu katika maisha yenu yote. Imeandikwa hivyo. Sasa angalia hawa waliokodi ndege wanamtii shetani, wanakwenda kutimiza agano saa 3 kamili. Alafu njoo kwako, angalia kama uko sawa nao. Tazama hawa wanaomtii shetani kwa kutoa mwili wake dhabihu kwa shetani, na halalamiki na anaumia. Yale maumivu anayoyapata ndiyo sadaka, ndiyo sadaka. Yale maumivu ndiyo manukato kwa shetani, ndiyo nguvu. Lakini anakubali kuumia, anatoa sadaka mwili wake, sio hela, sio sadaka ya pesa, sadaka ya mwili wake, na anakwenda bila manunguniko, maana akinungunika nguvu haipokei. Anakwenda kwa hiari yake ili apokee nguvu ya kukalisha watu waamini. Wewe sadaka ya kawaida unang'ang'ania, unanungunika. Sadaka Jumapili hapa hutaki kutoa kwa roho moja, unajisusa. Yaani hivyo haki zenu zikizidiwa na Mafarisayo hamtamuona Mungu. Utajihesabia haki kwamba mimi ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, nitakwenda kutumika. Kama hujakaa kwenye njia sasa hivi Hujaenda kutumika, hauwezi ukaenda. Utaenda utarudi. Nisikilize kwa makini. Utaenda utarudi. Maana ile nguvu na power ya kuweza kuwamiliki na kuwakalisha watu na kuwasimamisha watu wakasimama imara mpaka wakazaa karama, utakuwa huna. Kwa sababu wakati wa Mungu anatoa neno, anaelekeza, anafundisha, uling'ang'ania kando ya njia. Nieleweni kabisa, uling'ang'ania kando ya njia. Kwa hiyo mimi nikawa kama napiga kelele kwako na unarudia makosa yale yale. Kwa ile nguvu ya Mungu kuingia ndani yako kwenye shida. Mwenzako anakwenda kujitoa kafara mwili wake, anaenda anajazwa nguvu. Na halalamiki wala hatukani. Anapewa. Watu wanakuja kunyenyekea, wanamtii, wanamkimbilia, wanamthamini, wanambariki, wanamnunulia magari, wanamtengenezea majumba, wanafanya hivi. Kumbe ni ile nguvu aliyoipokea kupitia maumivu aliyoyapata. Sasa wewe nguvu inapostiwa kwako, unairudisha kwa malalamiko ya ndani ya roho yako. Na ituma nguvu hasa kwa nguvu zote hata kule. Natuma nguvu bila unafiki wowote. Na wala siangalii kwamba huyu ni mwanaofisi kwamba nimuombee sana kwa sababu ana kitengo kikubwa. Huyu ni mtume nimuombee sana kwa sababu ya kitengo kikubwa. Huyu ni mzee wa kanisa nijikunje kumwombea kwa sababu ya kitengo kikubwa. Huyu ameleta sadaka nyingi nimuombee sana. Wote mnapewa chakula kimoja, maombi moja, kila kitu kimoja. Matamko yote yale yale aliyopewa huyu, leo unapewa hayo hayo. Kwa usipokuwa makini, usipotoka sasa kando ya barabara ukang'ang'ania, hautakaa ukaweza na utadaiwa. Ili Mungu awe pamoja na wewe, ili Zumaridi awe sambamba na wewe, nisikie ee mwanadamu, nisikie ee mwanadamu unayepumua, nisikie ee mwanadamu, toka kando ya njia, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliyempata. Huna Mungu mwingine wa kujaza nguvu, huna Mungu mwingine wa kuweza kupa wewe neema kumwona Mungu katika ufalme. Huna Mungu mwingine, huna njia nyingine isipokuwa ni Zumaridi. Dunia yote huna njia nyingine, huna Mungu mwingine isipokuwa ni mfalme Zumaridi. Huna njia, narudia tena hapo, huna njia. Njia ni huyu, mlango wa kufikisha mbinguni huyu, mlango wa kufikisha mafanikio yako ni huyu, mlango wa kufanya ubarikiwe, uitwe, unyenyekewe, utukuzwe, ukabarikiwe leo ukabariki, mlango ni huu. Kwa huu ukiudharau, huna njia nyingine, huna mlango mwingine, huna pa kupitia. Mimi nimembeba Mungu Baba, mimi pekee ndiye niliyembeba Mungu Baba, Alfa na Omega. Mimi pekee ndiye niliyembeba Alfa na Omega. Ulimwengu mzima, hata akija leo mchawi wa kizungu ananijua, hata akija mchawi wa Kichina ananijua, hata akija Mgiriki mchawi ananijua. Ulimwengu mzima kuna mlango kwa unatakiwa kumtii ambaye ndiyo njia yako. Kwamba mimi siwezi kupoteza mwanadamu, mimi napenda kuzaa, na ndio maana najikuja, nimetoka, nimechoka, nimeombea zaidi ya nadhani kanisa nzima nimekuja kule, nimeomba kule kwa nguvu kubwa, kwa mamlaka kubwa, kwa sauti ya kubwa, na hapa nimekuja tena. Utasema nini mbele za Mungu?
Fundisha, utasema nini mbele za uso wa Mungu? Utajitetea na nini? Kwamba baba kunifundisha, baba kusema, baba kunielekeza. Mimi kama ni mzazi, ni mzazi bora, sio bora mzazi. Toka kando ya njia ya mwanadamu. Toka. Acha kabisa kumwona Mungu wa kawaida. Tangu lini kiumbe asiyeonekana kuonekana wa kawaida? Kiumbe unayemtegemea wewe kukutetea, kukuvusha katika magumu, kukupigania, kutenga na vifo, ukamwona wa kawaida. Muombe Zumaridi roho ya hofu ingie ndani yako tawale. Muombe hata unapokuja kutamkiwa Ijumaa, mwambie kabisa Zumaridi, kabla hujafika huko, nimeona niliyofundisha, kabla hujafika, kaa rohoni na ujitakase. Jitakase unapoufuata mti wa uzima. Jikumute ubaya wote na udai kitu uje upokee kwako. Dai. Kama hofu imeisha, mwambie Zumaridi akupe hofu ile uje uipokee kwako. Tetemeko la roho limeisha. Unamwona Mungu kama mwanadamu tu, amevaa suruali, kavaa wigi kama wewe, waje na poda, utaangamia. Utaangamia binadamu. Mimi nikisema nijifunue hata hapo mnazima wote. Mnazima. Nikisema nijifunue hapa hapa kwa jicho lako hilo, sio la roho. Kwa jicho lako hilo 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 ndio niangalia hapa. Nikisema nijifanye hivi kwa jicho lako hilo, hautaishi. Na nina uwezo huo. Waulize wa Geita, niliwafunua, nilijifunua kina Sara. Nilijifunua alikuwa amesinzia au alikuwa kwenye maombi. Muulize Sara huyu. Nilijifunua Geita kwao, Geita kwenye maombi. Nilijifunua walikuwa wamefumba macho. Walikuwa naomba au walikuwa niangalia hivi nikajifunua kwao. Walikuwa rohoni, waulize. Muulize Sara huyu hapo, nabii. Nilijifunua kwao kwa macho na wote waliniona. Hakuna ambaye hakuniona. Na nitamani kutembea kwa mguu kurudi Mwanza. Inikimbia mpaka niliokuwa nao inikimbia. Usinizoee. Na uwezo wa kujifunua kwako hata usiokuwa na maono ukaniona, hata wale waliniona, hata usiokuwa na maono waliniona. Nikijifunua nikajimenya hapa hapa, naweza nikaokota maiti hapa hapa kwa jicho lako hilo, sio la roho, hilo hilo ambalo niangalia, hilo hilo na wote. Mcheze na Mungu na wote mkaniona, na nikasimama katikati yenu kama mtu mtaishi tazima wote huko. Mungu amejificha tena, amejificha. Ipo siku nitajifunua kwenu. Nimetamka hii neno tena, nitajifunua zaidi ya Geita, maana Geita ilikuwa ni bado bado sana. Kiwango nilichonacho leo ni kikubwa. Kwa hiyo nikijifunua nitajifunua kwa ukubwa zaidi. Na ujiandae kuniangalia. Kama utastahimili, utazima, utapoteza mali. Naongea hapa na nimetamka hili litatimia. Litatimia kweli. Mkiona mwili huu, mkaona kicheko changu, mkaona nawachekea, mkaona nawafundisha na wachekesha, mnacheka, mnafikiri mwanadamu wenzenu kafichika kwenye mwili.
Hofu ya Mungu inatakiwa ndani ya ile hekalu. Hekalu hili hatutaki kuabudu kwa mzaha. Nguvu ya Mungu mnaipoteza kwa sababu ya mizaa yenu. Watenda kazi wote mnatenda kazi kwa mizaa, mnatenda kazi kwa mizaa, mnafunga mikataba na Mungu kisha mnafanya mizaa, mnacheza na mbingu wanadamu, mnacheza na Mungu aliyewaumba, mnacheza na aliyewapa pumzi ya uhai, mnacheza na Alfa na Omega. Mungu ambaye ni uhai wako unamchezea. Yeye ndiye uhai wako, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye anayeweza kufanya jambo lolote kwa mwanadamu, lolote kwa binadamu, na hakuna mjadala wowote. Yeye ndiye muumba, yeye ndiye muumba. Anaweza akafunga biashara zako zote akaloki, anaweza akafunga njia zako zote za ukutaji wa pesa zako, anafunga kila njia, anafunga milango yote. Tuone, si haumtumikii kwa sababu ya mali zako, si haumtumikii vizuri, unakuwa busy kwenye kazi zako, anafunga zile kazi, unakaa hivyo hivyo. Huyu ni Mungu aliye uhai wako, ni Alfa na Omega aliye uhai wako. Toka kando ya njia mwanadamu, toka kando ya njia. Leo upo, kesho haupo. Toka kando ya njia. Naongea tena, toka kando ya njia. Yeye ni Roho, anamtazama kila mwanadamu na yote anayoyafanya anayangalia. Unashusha kiapo, unaweka na sahihi, sitazini, unaenda kuzini, sitafanya hivi nafanya, sitafanya hivi nafanya, kiapo kinifunge. Unafikiri unaongea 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 unaongea. Waulize waliokuwa Freemason wako hapa, ambao walivunja viapo vyao na wakatendwa viapo vikawafanya mpaka leo wako hapa wamefichwa viapo vya shetani. Walikosea wapi kwa shetani aliyokuwa wanamtumikia? Wanajua makosa yao, na shetani akawaua, akawachukua, akawahamisha maisha ya giza. Wacha mchezo wanadamu. Huyu ni Mungu na aabudiwe, aabudiwe sio kwa mzaha, aabudiwe kwa hofu, kwa tetemeko, kwa kufuata matamko yake. Na aabudiwe, na ibada ziwe na utulivu, na ibada ziwe na tetemeko la roho. Toka kando ya njia. Mnaificha nguvu ya Mungu, mnamfanya Mungu ape mgongo, mnaficha uwepo wa Mungu, mnaficha sauti za Mungu. Kalama mnajidumaza wenyewe kwa sababu mnaabudu kama mko shimoni. Kando ya njia unatumika ukiwa kando ya njia. Utaendaje kwake ukiwa nje ya barabara yake, nje ya barabara yake, nje ya njia yake, na uko safarini? Hii ni safari, na hakuna jeuri katika safari, lazima uende. Hakuna jeuri, hakuna jeuri. Uwe na pesa utaziacha, uwe na mali utaziacha, uwe unamiliki utaacha kila kitu. Unaandaaje maisha yako ya kesho? Unayaandaaje maisha yako ya kesho? Kesho yako inaandaliwa na leo. Leo ukiharibu, umeharibu kesho, umeharibu milele wako mwanadamu. Endelea kuwa busy. Usimwabudu Mungu. Pumzi unayopumua Na ikatoka. Unanichezea mimi wewe? Unajua nilikofika sasa? Au unajua unaongea nani mpaka sasa hivi? Unajua nani anakuhubiri hapa? Tamko moja tu. Na unyamaze, unanyamaza. Na kufunga macho uwe kipofu. Utalala mzima na hata kipofu na kutamkia mwenyewe. Haya, fanya mishe zako ukiwa kipofu. Tunamdharau Mungu. Hata Paulo mtume alimdharau Mungu. Hata Paulo mtume alibishana na Mungu. Lakini Mungu alitoa ishara moja tu kwake. Alishuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Jeuri yote iliisha kwa Paulo mtume. Alifungwa macho tu. Kama una jeuri, wewe ni atoe macho yako tuone. Kama hutanitukuza kwa heshima na adabu zote, kama hutanitumikia kwa heshima zote na adabu zote. Mungu akiamua jambo, hakuna binadamu akuweza kubisha. Mwabuduni katika roho na kweli. Nyenyekea, pondeka, acha mazoea. Hiyo ni elimu ambayo inaletwa mbele yenu ili upondeke. Kama upande wa kushoto unafanya hivi, unamfanyia shetani hivi, mimi je, upande wa kuume nafanya nini? Kama upande wa kushoto wanajitoa watu sadaka, wao wanajitoa sadaka kwa mwili wala sio kwa pesa. Mimi nafanya nini kwa Mungu? Hata pesa naitukana, naitoa kwa kulalamika. Anapata nguvu kwa maumivu, anapata nguvu kwa kudhalilishwa. Hiyo ni kudhalilishwa. Anapata nguvu kwa fedhea, fedhea, lakini anakubali kufedheheka ili apate nguvu. Wewe unapata nguvu kwa kipi? Kwa kipi? Hata kidogo ulicho nacho nakitukana tena, unakilalamikia hicho kidogo ambacho unakileta mbele za Mungu, na unataka nguvu ukatende kazi. Utatendaje kazi kwa maisha hayo ulionayo? Ukipata shida na taabu unakimbilia kwa Mungu. Mungu akikwambia fanya hivi ni kufanya hivi, ndani yako unasema maneno, utamwona Mungu. Mungu sio nyanya mbichi wala nyanya iliyoiva. Mungu ni kiumbe na anatafutwa kwa gharama. Mungu ni kiumbe na anatafutwa kwa gharama. Hujajitoa, hujamwona Mungu katika maisha yako. Haujajitoa, hujamwona Mungu. Nakwambia hapa live. Haujajitoa, haujamwona Mungu. Haujakubali kutengwa, haujamwona Mungu katika maisha yako. Haujakubali ziaka, haujamwona Mungu katika maisha yako. Haujakubali fedhea, haujamwona Mungu katika maisha yako. Haujakubali kutoa sadaka ya roho, ya roho sio ya moyo, ya roho. Haujamwona Mungu katika maisha yako. Hata ukiombewa, ukaombewa, ukaombewa, hautamwona Mungu, atajificha kwako. Hautamwona Mungu mwanadamu. Ili muone Mungu, kubali fedheha, kubali kutengwa, kubali kutoa sadaka ya roho. Kama hujakubali kuziakiwa, hujakubali kuachwa na mke au na mume, haujamwona Mungu. Haujamwona Mungu. Mungu ni sehemu ya ajabu. Mungu ni nguvu ya ajabu. Mungu ni tetemeko. Mungu ni radi, ni ngurumo. Mungu ni shoti ya umeme.
Kama mke wako ana ufalme wa giza, mume wako, ukimbeba Mungu lazima ndoa ife. Kubali. Familia yako washirikina, ukimbeba Mungu vita inainuka. Kubali. Hata kama ulikuwa na rafiki yako anakutunza kiasi gani, ukimbeba Mungu, kama ana ufalme wa giza, vita vitaanza pale. Kubali. Hujamuona Mungu hujafedheheka. Lazima kwanza ufedheheke, lazima kwanza uziakiwe, lazima kwanza utengwe na ndugu, lazima kwanza uonekane ufai, ndipo Mungu unamuona anakujenga. Hata Yesu alisema, sikuleta amani duniani, nimeleta mafarakano kati ya mtu na mtu. Maana ufalme wa Mungu ni nguvu na ufalme wa giza ni nguvu, vinapigana. Haujawa na msimamo, haujamuona Mungu, unayumbayumbisha na mwanaume na mwanamke na familia na watoto, haujamuona Mungu. Atajificha siku zako za maisha yako yote, hautasikia akitenda jambo kwako, kwa sababu mpigani anakutenga nini? Umpigani. Ukiomba sadaka unaweka wizi, ukiomba fungu la kumi unakuwa na wizi, sadaka za kawaida hapa unaiba, za Jumapili za Ijumaa unaiba. Muone Mungu. Mungu ni kiumbe cha ajabu. Usione leo anasema, anatenda, ananena kwa Zumaridi, kwa sababu nilijitoa muhanga bila kuogopa, na Mungu nikamuona. Haujamuona Mungu kama hujajitoa. Toa nafsi yako iangamize ili muone Mungu. Nataka nimtumikie Mungu wakati na roho yako ndogo. Natumikia Mungu na roho ndogo. Ukikwaza kidogo unajikunja. Makwazo yakitokea unajikunja. Unataka umtumikie Mungu. Mungu akae wapi? Atakaa eneo gani ndani yako? Lazima uwe na kifua kipana. Lazima uikane dunia. Kana hata ndugu wakikaa kikao wakakutenga kwa ajili ya Mungu, uwe kama Yusufu aliyetengwa na ndugu. Hata wakikaa watu 360 uko unakwambia kuanzia leo hatukujui, sema asante. Kuanzia leo ukipata shida hatutakusaidia, sema ndio, asante. Mungu niliyepokea atanisaidia, atanivusha shida hiyo. Mungu ukimbeba, kubali kutengwa, kubali ziaka, huwezi kuzikwepa. Umebeba kitu kizito, huwezi kukwepa ziaka. Umebeba ufalme wa Mungu, hauwezi kukwepa ziaka, hauwezi kukwepa kutengwa na ndugu. Umebeba ufalme wa Mungu ndani. Ukihurumia ndugu unamwacha Mungu, rudi kwa ndugu. Ukihurumia ndoa unamwacha Mungu kwenye ndoa. Ndio hivyo. Ukihurumia rafiki yako kipenzi unamwacha Mungu, unarudi kwa rafiki. Maana lazima mikiki itakuja kwako, kwa sababu umebeba nguvu, umebeba jitu ndani yako. Hayo ndiyo makando ya njia. Mtanasari yuko kando kando ya njia. Naogopa ndugu, naogopa familia, naogopa hiki, naogopa hiki, wachi uzinzi, wachi uongo, wachi makando ya njia. Toka! Huyu ni Mungu wa kweli. Huyu ni Alfa na Omega. Huyu ni mwanzo na mwisho. Lazima, lazima utengwe. Baba yangu ataniijia, baba yangu ni mtu mzima, atakuijia kupeleke wapi? Weka msimamo.
Na ufahamu wewe au una matope ndani yako. Shida kumpigania Mungu kisha tutaitiwa na wazazi. Mzazi ana mbingu, akifa haendi mbinguni. Wewe shida kutetea roho yako, kutetea karama yako, utasema nini mbele za mbingu? Utajibu nini? Lazima kufa, lazima kuhama kupo. Tunaiumbisha utumishi wetu kwa sababu ya kutokuwa na msimamo mbele za Mungu. Tunaiumbisha vitu vya zamani vilivyopandwa na Mungu ndani yetu kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Tunakuwa tuko njia panda, hatujaweka mguu hivi, tuko hivi, hatujasimama stable, tuko njia panda, tumeshindwa kujisimamia, na ndio maana tunadondosha vitu vya zamani. Tunapewa, tunaangusha, tunapewa, tunaangusha, kuzimu inatucheka. Hatuna msimamo na Mungu wetu, hatuna tetemeko, hofu ya Mungu ndani ya kosa. Tunaangusha vitu vya zamani, tunamuona mfalme wa kawaida. Nitajifunua kweli, si hamjawahi kuniona nyinyi? Nitajifunua kwa macho. Uwe nabii usiwe nabii, utaniona katika madhabahu hii, utaniona. Na mwenye pressure lazima aondoke, nitaenda kuzika. Kimchezo Mungu akijifunua kimwili, bora umuone katika roho, bora umuone umesinzia au naomba, sio hivyo hivyo. Bora ajifunue kwako pia kwenye maombi, kwenye ulimwengu wa roho, sio ajifunue kwako kwenye macho ya damu na nyama, utatoka naye. Kila mwanadamu na amtii Mungu. Aliyekaa katika madhabahu hii, hautaki kumtii Mungu, tafuta madhabahu ya kuabudu, tafuta madhabahu. Hautaki kumtii Mungu, uko ibadani unaongea ongea, tafuta madhabahu nyingine, sio hii. Kuna madhabahu ya kwenda mtii Mungu wakati wa ibada, na Mungu na aheshimiwe mpaka mbingu ikiangalia inaona heshima. Kila mwanadamu na amtii Mungu. Kama una mbingu yako ya kukupeleka, basi usimtii Mungu huyu wa Zumaridi, maana una mlango wako wa kupita peke yako. Kama mlango wako ni mfalme Zumaridi, lazima sheria yako na utaifuata. Toka kando ya njia, tetemeka mbele za Mungu. Toka, kila mtu anajua kando yake.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.